B. Kumwachilia kabisa au kwa muda maalumu mtu yoyote aliyehukumiwa kuadhibiwa kwa ajili ya kosa lolote, ili mtu huyo asitimize kabisa adhabu hiyo au asitimize adhabu hiyo wakati wa muda huo maalum. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tanzania. Tunatazamia kuwa na taifa ambalo litaendeshwa au kuongozwa kwa haki pasipo kumuumiza mtu awaye yoyote, iwe ni raia au ni mtu wa serikali. Raia asimuumize mtu wa serikali na mtu wa serikali asimuumize raia, au kiongozi wa serikali asimuumize kiongozi wa dini, au kiongozi wa dini asimuumize kiongozi wa serikali, au kiongozi wa dini asimuumize mwananchi wa kawaida au aliye muumini wake, au muumini asimuumize kiongozi wake wa dini. Tunaitazamia Tanzania na Afrika kwa ujumla ambayo itakuwa ni ya umoja, itakayokuwa ni ya haki, itakayokuwa ina upendo, yani kila mtu akimwona mwenzie anakuwa anafurahia. Waafrika sisi ni wamoja, Watanzania sisi ni wamoja, rangi yetu ni moja. Tusingepaswa kuumizana sisi kwa sisi, tulipaswa tutendeane haki sisi kwa sisi. Kila mmoja amuone mwenzie kama ni ndugu. Uwe ni kiongozi wa serikali, umuone mwenzio ni kama ni ndugu, kama ndugu yako wa karibu, hata kama sio kiongozi au ni raia tu wa kawaida. Sasa nimekuja kwa ajili ya tuhuma alizotuhumiwa nazo Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ni raia wa nchi ya Tanzania, ni mchungaji anayechunga watu, ni mtu anayehubiri haki na kutaka haki itawale, kutaka kila mmoja awe na upendo kwa mtu mwingine, kusiwe na mtu ambaye atakayemuumiza mtu mwingine. Ndio maana anakemea watu wenye viongozi wa dini wanaodhulumu watu, wanaotumia mlango wa dini kama kitega uchumi. Anakemea viongozi wa serikali ambao wanatumia madaraka yao kuumiza watu au kuto kutenda haki. Sasa nimekuja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwako Rais Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Nimekuja kwako, unayo amri na unayo mamlaka na sauti ya kuweza kutoa ili Mchungaji Mbarikiwa aachiwe. Hatia aliyokutwa nayo au hukumu aliyohukumiwa nayo ya kuwekwa jela miaka 3 na siku 14 kwa kosa la kutokusajili taasisi sio halali. Mbarikiwa ana haki, alikuwa na vielelezo vyote na viambatanishi vya kutosha na ushahidi wa kutosha kwamba alikuwa kwenye mchakato wa usajili. Sio kwamba alikataa kusajili, alikuwa kwenye mchakato wa usajili, lakini waliokuwa wanahusika na usajili ndio walimkatalia kumsajili. Hakuwa na kosa Mbarikiwa. Kumhukumu Mbarikiwa ni kitendo cha kinyume cha sheria, si haki. Kisheria mtu aliye kwenye mchakato wa usajili hatakiwi kuhukumiwa, hatakiwi kuhukumiwa, hakutakiwa kuhukumiwa. Mahakama hapo imejichanganya. Hivyo tunasema Mbarikiwa aachiwe huru kwa sababu hana hatia, ana haki. Licha hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza A, B, C na D. Ibara hii inasema bila ya kuathiri masharti mengineyo yaliyomo katika ibara hii, rais aweza kutenda lolote kati ya mambo yafuatayo. A. Kutoa msamaha kwa mtu yeyote aliyepatikana na hatia mbele ya mahakama kwa kosa lolote, na aweza kutoa msamaha huo ama bila ya masharti au kwa masharti kwa mujibu wa sheria. B. Kumwachilia kabisa au kwa muda maalumu mtu yoyote aliyehukumiwa kuadhibiwa kwa ajili ya kosa lolote, ili mtu huyo asitimize kabisa adhabu hiyo au asitimize adhabu hiyo wakati wa muda huo maalum. C. Kuibadilisha adhabu yoyote aliyopewa mtu yeyote kwa kosa lolote iwe adhabu tahafifu. D. Kufuta adhabu yote au sehemu ya adhabu yoyote aliyopewa mtu yeyote kwa ajili ya kosa lolote, au kufuta adhabu yote au sehemu ya adhabu ya kutoza au kuhozi katika mabano au kuchukua kitu cha mtu mwenye hatia ambacho vinginevyo kingechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa kwa mujibu wa ibara hii ya 45 ibara ndogo ya kwanza, Rais unayo nafasi Ya kufuta adhabu aliyohukumiwa nayo Mbarikiwa, si kwa sababu ana hatia, hana hatia, lakini naamini hichi chaweza kukulinda ukakitumia hiki kwa ajili ya kumwachilia huru Mbarikiwa. Hana hatia. Mbarikiwa Mwakipesile hana hatia. Mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile hana hatia. Ili kulinda haki, kulinda umoja, Rais Samia Suluhu Hassan, nakuomba Mbarikiwa achiliwe huru, hana hatia, awe huru, hana hatia, hana kosa lilompasa afungwe. Wewe kama amiri jeshi mkuu, kama rais wa nchi, nikwambie kitendo hiki kilichofanyika mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kinaichafua serikali vilivyo. Kinaichafua serikali vilivyo. Serikali haiwezi kuonekana tena vizuri mbele ya macho ya watu kama mtu wa haki anahukumiwa kwa sura hii. Naomba aachiwe huru kwa sababu hana hatia. Hana kosa lililostahili afungwe. Ni mtu wa haki, sio mwizi, haendeshi taasisi haramu. Yeye anakemea mtu yoyote. Mimi nilikuwa mdhambi, nilikuwa mtu wa kujizini, nilikuwa mchafu sana, nilikuwa mtu wa zinaa sana. Alinikemea sana mpaka maovu hayo yameondoka. Hakemei mtu tu, yani una kosa, anakemea mtu yoyote. Mimi sio kiongozi wa serikali, alinikemea. Ukiwa ni kiongozi wa serikali atakukemea. Ikiwa ni kiongozi wa dini atakukemea, alimadamu tu unafanya jambo linalomuumiza mtu mwingine. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maana Bwana yu karibu kuja na malipo, na atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Heri mtu yule atakayeumizwa, atakayeteswa, atakayewekwa magerezani kwa sababu ya kutaka kuisimamisha haki. Maranatha.